Na mtazamaji wa HabariKwanza, yes, ikiwa imepita takribani wiki kadhaa tangu bilionea na mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Reginald Mengi kufariki dunia, leo hii mke wake anayefahamika kwa jina Jacqueline Mengi kupitia ukurasa wake wa Twitter kuna ujumbe kule ameuandika. Yes, ujumbe huo unasomeka hivi: "Today we would have been celebrating you. If I close my eyes, I can see how you would have smiled when we sing happy birthday to you. There are no words to describe how much I and the kids miss you. Waking up each day without you. Happy birthday, my true love. Forever in our hearts." Akimaanisha ya kwamba leo hii angekuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa ya Bwana Mengi, kwamba kila akifunga macho yake anamuona akiwa ametabasamu na hapati picha kama angekuwa hai ni kwa kiasi gani ambavyo angejawa na furaha wakimwimbia happy birthday. Hakuna maneno ambayo yanaweza yakaelezea jinsi vile ambavyo yeye pamoja na watoto wamemmisi. Kila siku akiamka ni siku tofauti kwa kuwa hayupo. Anamtakia kila laheri mume wake, mpenzi wake wa milele, daima kwenye mioyo yao. Hiyo ni tafsiri ya maneno ambayo ameandika Jacqueline Ntunyabaliwe kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini pia sambamba na huo ujumbe kulikuwepo pia chini na picha ambayo ilikuwa ina maneno ambayo yameandika kwamba "We may not be able to spend time with each other anymore, but I want you to know that you are always in my mind. I hope that this special day in heaven is truly incredible because we are sending you with lots of love and hugs from here on earth. Happy birthday." Akimaanisha ya kwamba anaweza asiwe na yeye kwa wasaa huu hapa wakisherehekea, lakini daima atabaki kuwa kwenye akili yake. Ana imani kwamba huko mbinguni kuna makubwa na ya ajabu yanatokea, kwa sababu wao wako huku duniani wanamtumia salamu za heri ya kuzaliwa akiwepo huko mbinguni. Akamaliza kwa kusema kwamba happy birthday. Naam, hayo ni maneno ambayo yameandikwa na Jacqueline Ntunyabaliwe Mengi, Jacqueline Mengi, mke wa marehemu Dr. Reginald Mengi. Zikiwa zimepita wiki kadhaa tu tangu kifo cha bilionea huyu nchini Tanzania. Sasa maoni ya watu yalikuwa ni mengi kwenye hiyo tweet yake. Wako ambao walisema kwamba "I cannot deny the feeling of heart this tweet sent me," akimaanisha kwamba hawezi kukataa yale hisia za maumivu ambayo hiyo tweet imempa. Lakini pia wengine wakasema kwamba aendelee kupumzika kwa amani, huku Ezra Wilbrad Kandaga yeye akaandika kwamba pole sana, let us keep in him in prayer always, rest in peace, we shall meet again in heaven. Huku Starboy yeye akisema happy birthday mzee, apumzike kwa amani. Yes, wengine wakasema pole sana, Mungu yu pamoja na wewe, huku Bwana Mikael akisema happy birthday Mr. Chairman. Yes, hayo ni baadhi ya maoni ya watu mbalimbali ambao pia walipata kuyaandika kufuatia hii tweet ya Jacqueline Mengi aliyoandika kumtakia happy birthday mume wake kipenzi ambaye amefariki dunia. Kwako mtazamaji wa HabariKwanza, dondosha neno lolote hapo chini. Leo ikiwa ni birthday ya mzee wetu Mzee Mengi ambaye ametangulia mbele za haki, lakini duniani huku tulioko tuonyeshe tu kwamba bado tunampenda na kumkumbuka na kuyaenzi yale aliyotuachia. Chao chao.